Hebu njoo. Hivi li tatizo tutakuwa nalo ndani hadi lini?
Blaza, tabia gani?
Hii tabia kukojoa kojoa kila siku. Na maana nataka kuniambia tabia yako ujue kuwa unakojoa kojoa kila siku.
Sasa blaza, hili si limeshakuwa tatizo tena hili?
Haliwezi kuwa tatizo ambalo ni la kudumu upande wako. Hili tatizo linaweza kupata solution. Ila tatizo lako Amadi. Sielewi kwa nini ile hali huwa inakutokea kila siku. Sielewi. Yaani kila siku tutakuwa tunafanya kazi ya kuanika ngoma ambayo tujui lini itapigwa na lini itachezwa.
Blaza, mimi nahisi sasa hivi unaanza kunisema. Yaani sasa hivi kabisa unaonekana kabisa sura yako inaonekana kabisa unanisema.
Na bila kukusema tabia hizi haitokoma humu ndani. Bila kukusema hii tabia haiwezi kukoma. Kuna watoto wadogo wangapi ndani? Mbona watoe godoro nje? Ni kila siku kwamba unatoa tu mtu mzima godoro. Yaani kwa maana ushalikojolea tayari. Kila siku tutafanya kazi kubadili magodoro, uwezo huo sisi tunao. Unanitia aibu. Kila ninapopita mtaani, hebu angalia ndugu yake si dogo pale kasha ikoje. Yaani sielewi yani tatizo lako. Na sidhani kwamba hii tabia ya kurithi. Sisi hivyo.
Blaza, mimi naamini hili ni tatizo. Na mimi si.
Una unachoniambia nikakuelewa, hebu nenda kwanza ndani.
Ah, Sidong.
Naam.
Vipi?
Karibu.
Safi, mambo yako?
Kabisa niambie.
Fresh kama kawaida.
Karibu kaka.
Asante kaka.
Karibu studio hapa ndugu yangu, karibu. Karibu sana. Shukrani. Na nilikuwa nimuulize sana ndani.
Asante, mimi nashukuru. Engema yupo?
Ah, Ngema ametoka.
Ametoka. Ah, lakini vipi sijakuzoea hivyo na matatizo?
Na matatizo kaka.
Kama yeye.
Ah, matatizo nilionao kuhusiana na ndugu yangu Ngema.
Amefanyaje?
Ngema na matatizo kaka.
Ana matatizo?
Kila siku yani anakojoa anakojoa anakojoa, na kila siku tunaandika godoro. Takriban mwaka sasa hivi anaelekea.
Kufuatana naye kote huko Engema, mimi sijui kama ana tabia hiyo rafiki yangu.
Basi kweli kwamba ndio hivyo. Na nimevumilia sana. Hii hali niko sitaki kumwambia mtu yoyote. Ila kwa sababu wewe rafiki yangu wa karibu itabidi tu nikwambie.
Lakini kumbuka hakuna binadamu asiyekuwa na makosa.
Ifike miezi mitatu tunabadilisha godoro. Kwa maana godoro yote anaozesha kwa
Na hakuna mtu asiyekuwa na mapungufu, ndivyo tayari mpungufu.
sahihi.
Lakini mimi nina ushauri pamoja na mapungufu hayo. Inatakiwa Engema tumpeleke kwa mtaalamu. Mimi mwenyewe namfahamu aliko.
Kwa mtaalamu. Mimi nikajua utaka niambia tupeleke hospitali.
Hapana, sio hospitali. Mimi ndugu yangu mwenyewe alikuwa anasumbuliwa na homa ya mkojo. Hata kama akikaa darasani shuleni mkojo unamtoka. Nimempeleka kwa mtaalamu sasa hivi yuko sawa.
Unanihakikishia. Nitashukuru kuona hali ya ndugu yangu Ngema ni mzuri. Yaani kwamba nitafurahi sana kuona Ngema atakujolea tena.
Basi Basi hilo hakuna matatizo. Yaani uko tayari tu mimi nisitue. Tutaondoka zetu fresh kwa mtaalamu. Mimi napajua.
Nilitamani hata sasa hivi twende, ila hayupo ametoka. Na labda sijui nitakukuta wapi.
Mimi hapa nikitoka naelekea stendi.
Ndio.
Kwa hiyo pale nitakuwa stoki mimi ninakusubiri ukifika tu. Tunaondoka zetu.
Sawa, nitashukuru sana.
Basi haina matatizo.
Nitafurahi sana. Karibu sana kaka.
Haya, mimi nakwenda.
Haya sana shida.
Haya.
Line ho.
Line, line oh, uyu line lero mwana amene mwana wanzeru kukacha mama wa amatenga tsache kusesa pakomo pakomo pamai vache.
Kusesa pakhomo pakhomo pamayi wache. Kukacha mamawa amatenga tsache kusesa pakhomo pakhomo pamayi wache.
Early morning kusesa pakomo pakomo la mai vake.
Makolo aline amuyamikira
Ati makolo aline akuti line lero mwana amene mwana wanzeru.
mwana ameneyo mwana wanzeru. Makolo aline amuyamikira
Makolo aline akuti line lero mwana amene mwana wanzeru.
ameneyo mwana wanzeru line.
Tulia. Pita. Tulia hivyo.
Oh yeah.
Tulia.
Karibuni.
Asante. Mtaalamu, nimekuja. Nimekuja kumpeleka urafiki yangu na matatizo ya mdogo wake. Kwa hiyo kwa sababu mwenyewe yupo atakuelezea shida zake. Aweza kuja nazo.
Shida ni
Kama ambavyo alivyotangulia kuongea rafiki yangu kwamba na matatizo mtaalamu. Na matatizo haya ni ya ndugu yangu wa baba mmoja mama mmoja. Anasumbuliwa hii takriban mwaka sasa. Yaani kila ifikapo asubuhi kwamba sisi lazima tutoe godoro nje. Nilikuwa namaanisha kwamba anakojoa. Na hili tatizo limechukua muda sana, nimehangaika sana, nimeenda sana hospitali. Bado sijapata ufumbuzi. Imekuwa kama bahati tu. Siku amekuja rafiki yangu, amenipa wasifu wako na kuniambia kwamba tukifika kwako kila kitu kinaweza kukaa sawa. Na ndio maana tumekuja mtaalamu kwa ajili kwamba tusaidie tafadhali. Naomba usaidie ndugu yangu. Nakuomba sana.
Inawezekana. Inawezekana. Ile unaitwa nani wewe?
Engema. Engema.
Engema nani?
Engema Saidi.
Tatizo lipo.
Na ndio maana tumekuja kwako.
Tatizo lipo. Huyu ana jini. Tena ana jini mkubwa. Ila mimi nitamsaidia. Aya. Nenda kachungulie utaona, nenda kachungulie utaona, nenda kachungulie utaona, nenda kachungulie una, nenda kachungulie utaona, nenda kachungulie na kachungulie utaona, nenda kachungulie
Utaona. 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 Utaona.
Tono, naomba mnisikilize wana viungo.
Tawile.
Nitampatia dawa
Tawile.
na kukabidhi dawa hii. Hii dawa na kukabidhi kwa ajili ya kumkamata shetani au kwa ajili ya kumkamata jini. Umenielewa?
Ndio.
Sasa naomba unisikilize. Itapofika usiku utaweka chini ya mto. Sawa?
Tawile.
Alafu kishaweka chini ya mto kuna kiumbe cha ajabu kitakuja ambayo hiyo ni jini. Ili wewe upone, kiumbe unatakiwa ukikumbatie. Tumeelewana?
Tawile.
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 Ukisha kukumbatia, wewe ndio utakuwa tiba yako. Utapona kabisa.
Umeelewa lakini? Mimi nimeelewa kwa kutosha sana mtaalamu.
Na mimi ndio maana nakwambia tumbeni kule. Hakuna kinachoshindikana. Shule
Haya. Haya. Nimemaliza. Haya.
Tawile, mtaalamu.
Mpaka atakapomaliza kazi.
Kumbe ni wewe. Kumbe ni wewe. Kumbe ni wewe. Mganga! Mganga! Nimemkosa. Nimemkosa.
Nani umemkosa? Pita huku. Pita huku. Nani umemkosa?
Nimemkosa.
Nilikwambiaje?
Nikaeke dawa kwenda chini ya mto.
Wewe umevunja masharti. Yule kiumbe alikuwa tayari wa kumkamata. Lakini alipita mwanamke. Wewe ulimwangalia mwanamke kiumbe, ndio maana alikuacha. Haya. Tena naomba unisikilize. Usipoangalia utapoteza maisha. Yule kiumbe unamuona sio kwa uwezo wako.
Sasa mganga unanisaidiaje?
Dawa zangu mimi ndio zinafanya kazi. Kazi.
Mganga nisaidie basi. Nisaidie nisipoteze maisha.
Hii nafasi yako ya mwisho. Hii nafasi yako
Ya mwisho.
nitakupatia dawa ya mwisho. Usipoitekeleza basi kifo chako kipo karibu.
Ha?
Shukuru sana kwa kufanikiwa kumkamata huyu kiumbe. Naamini kabisa kuwa hali yangu kwa sasa itakuwa vizuri, maana nilikuwa sina amani. Shukuru sana, nakushukuru sana, maana mimi nitaoa na mimi nitafurahia maisha yangu kama binadamu mwingine. Nilikuwa sina amani, sina raha.
Karibu kijana.
Mganga, nimefanikiwa kumkamata lakini kabadilika kuwa kibuyu.
Lete. Ameingira mwenyewe, ameingira mwenyewe, ameingira mwenyewe, ameingira mwenyewe, ameingira mwenyewe, ameingira mwenyewe. Naomba unisikilize.
Sawa mganga.
Hiki kibuyu nenda ukampatie kaka yako.
Sawa.
Ukishakwenda kumpatia, mwambie akakitupe baharini. Na hakikisha anakwenda kutupa asimuone mtu.
Sawa mganga.
Umenielewa?
Nimekuelewa mganga, nimekuelewa.
Na wewe hapo unapotoka, hakikisha usigeuke nyuma. Uhakikishe usigeuke wapi?
Nyuma.
Na baada ya wiki mbili uniletea sante yangu.
Mganga, nashukuru sana. Kweli umekuwa msaada sana kwenye maisha yangu. Na kuhusu pesa yako baada ya wiki mbili tutahakikisha tunaleta. Nashukuru sana mganga.
Oe mwanja, ele mwanja, we mwanja, we mwanja.
Haya shoga yangu, kwa heri. Poa, tunaona siku nyingine, mimi nitakuwa niwe nyumbani kidogo. Poa, ila siku nyingine shoga uje mapema. Si unaona mama amegoma. Poa, nitafanya hivyo. Maana unajua na mimi mwenyewe niwe nyumbani maana nimeacha kazi huko kutoka chini. Poa shoga, nisalimie makubwa. Poa.
Blaza!
Hey! Ndugu yangu Ngema, unaonekana kuwa unafadhaa hapo. Nikitazama sura yako imejitiri na kujaa na furaha kana kwamba wewe binadamu wa kwanza kabisa aliyejiandikia historia ya kulipwa mshahara mwingi kabisa duniani. Kulikoni?
Blaza. Nimefanikiwa kumkamata na amebadilika kuwa kibuyu. Lakini mganga sasa hivi nije kupa wewe uende kutupa baharini.
Kwa nini usiende kutupa mwenyewe kwangu?
Blaza, mimi naamini umepambana sana juu ya maisha yangu na umefanikiwa. Sidhani zoezi kama hii itakuwa gumu kwako. Na mganga sasa hivi wakati unatupa hakikisha siku mtu yote yule. Maana kuna mtu yote yule tatizo rudi tena kule. Nakuomba blaza.
Sijali kuhusu lako tatizo. Hakika mimi niko nyuma yako, natoa kwa ajili ya Mungu. Kuhakikisha uzima wako unarejea tena. Nilitamani siku moja uonekane katika dunia ya adhabu, dunia ya aibu, dunia ya kashfa, uje katika dunia nzuri ambayo haina aibu, haina adhabu, haina kashfa. Kila kitu kipo sawa. Na katika kukuhakikishia, nitakichukua hiki kibuyu, nitaenda kukitupa tena bila hata kumuona mtu yoyote. Tangaza macho yangu kusini, mashariki, magharibi, ili mradi tu isionekane mtu.
Blaza, uwaga nafurahi sana kupata blaza mwenye upeo kama wewe. Ujue ni mara chache sana kupata blaza kama wewe. Kwa hakika najivunia.
Sasa
Naamini kabisa zoezi hili haitakuwa shida kwako wewe. Au unaonaje?
endelea kuwa na amani. Kuwa na amani, tumai furaha yako itarudi tena.
Iko fresh mwanangu.
Iko kiundu cha nyuma umeweka vizuri?
Kiko fresh kile mwanangu. Ah.
Poa sasa. Fresh tuamshe.
Ngoja poa, endelea kuchukua nini? Chukua hizo nini, kamba hizo nini?
Gari zenyewe hizi mwanangu sio upepo. Poa tuamshe sasa. Kwa asubuhi mapema mwanangu maji, si unaona hapo unapitisha pitisha maji vizuri.
Hapo naona fresh mwanangu yangu haina shida. Ah, zenyewe hizi ndugu yangu.
Mganga, sisi tuna harakati zetu za uvuvi. Baada ya kuzunguka zunguka bichi, tukakutana naye kijana kadondoka. Tukashauriana na mwenzangu.
Mganga, naomba tusaidie. Maana tumemkuta hiki kitu tukaamua tumlete kwako. Naomba tusaidie mganga. Tujue tatizo ni nini? Tusaidie mganga.
Ngoja niangalie kama itawezekana. Lete kwa kibuyu. Hey! Tumekwisha.
Tumekwisha.
Tumekwisha. Una maana gani mganga?
Kiumbe kimerudi.
Ah, blaza. Kwa hiyo unataka uniambie fika kabisa hajakuna mtu wote?
Kiukweli hamna mtu yote ambaye ameniona.
Kwa hiyo blaza, unataka unihakikishia kuwa sasa hivi nitakuwa silibati tena?
Kama tatizo lilikuwa kile kibuyu kwenda kukitupa kule ufukweni, sidhani kama utakuwa unalipata tena, labda mambo mengine tu.
Ujue nashukuru sana Mungu. Sawa, kupata blaza kama wewe, blaza mwenye kujitambua ni mara chache sana.
Na siku zote binadamu tunaomba tumshukuru ni Mungu, sababu Mungu ndiye aliumba maradhi na pia Mungu ndiye aliumba tiba.
Kwa bila yeye sidhani kama tungekuwepo sisi binadamu. Kwa hiyo una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Alafu tunabidi uangalie pembeni nani amekusaidia.
Sahi.
Sawa?
Sahi brother, unachosema.
Lakini kwa nitaji nikuulize kuhusiana na ile, kuna siku nakumbuka uliniambia kuhusu masuala ya mchumba.
Yeah.
Vipi mwafaka wenu? Umeishiaje? Nakumbuka kuna siku uliniambia katika pita pita yako umekutana na mchumba. Na mliishiaje?
Ah, brother bwana. Hiyo sitaongea tu bwana. Eh?
Tuongee.
Tuongee.
Okay, sawa basi mimi acha nikapumzike ndani.
Au sio? Basi.
Poa.
Huko naelekea wapi?
Huku naelekea nyumbani.
Haraka sana hivi.
Wewe ongea tunakusikiliza.
Sawa. Vipi lilo ombi langu? Fanya kazi.
Nakusubiri. Hakika mimi wako na nimetoa ndani ya moyo wako. Na imani umenipokea.
Ah, Shani. Yaani kuhusu swala kupokea haina tatizo sana. Tayari nishakupokea. Nakupenda sana.
Niangalieni wanangu, angalieni. Wewe umeshatulia hapo kimya nimekuzimisha.
Ah, hilo lazima ukalie hilo mwanangu.
Wewe unasemaje?
Anakalia huyu.
Ah, ndio hivyo, lazima ukalie.
Poa.
Wewe dogo anakalia.
Sikilizeni, nyinyi wenyewe mnajua kama niko mtaa hapa.
Babu cheza dude kwanza, cheza dude.
Subiri sasa.
Cheza basi.
Wewe cheza. Cheza dude.
Cheza basi.
Tulia sasa naona.
Nataka vitendo.
Humu mnatumia
Mwanangu mpigie hesabu. Pigie hesabu.
Wewe mwachie tu, mwachie.
Humu tunatumia akili, hatutumii nguvu. Umeelewa? Wewe umetulia mwanangu, umekalisha chini.
Cheza baba, cheza.
Sasa babu maneno ya nini?
Basi tulia.
Wewe cheza hilo dude.
Huyu raundi mbili hana huyu.
Nataka vitendo bwana, weka vitendo hapo.
Ana pumzi raundi mbili namtoa hapa.
Ah, hamna, tulia. Wewe unaisha sasa hivi mwanangu.
Unaona fadhaa hizo mikono inatetemeka.
Nini? Nini? Mbona mikono mingi?
Ah, tange lipo hapa tuangalie.
Namuona,
Ah,
Cheza basi, cheza basi.
unamuona?
hamna. Ndio limeisha.
Cheza basi. Ah ah,
Cheza au unacheza?
Endelea.
endelea, endelea.
Wewe endelea, bado haijaisha hilo. Kati zipo hizo. Hazijaishaje kati zipo?
Hiyo kuna vitu vingine. Wewe unasemaje?
Bado dude inaendelea.
Wewe mishipa kabisa hii sura imekomaa mwanangu hapo.
Mwanangu, acha hizo, wewe endelea dudu, usicheze.
Oh, cheza bwana.
Cheza na kuparusa mwanangu, cheza. Cheza.
Unamuona?
Ah, wewe cheza. Mimi nakuachia hapo kama una uwezo wewe cheza kwa sababu sisi tunatumia akili, hatutumii nguvu. Piga hapa. Imeshaisha hili jamani.
Masabu ya pimbi hao, cheza baba.
Wewe endelea dude hilo hapo.
Hayo masabu ya pimbi hayo.
Sasa jua mwanangu kwa akili yako tu hapa angalia.
Weka vitendo, weka vitendo.
Eh?
Weka vitendo bwana, weka vitendo.
Yaani huyu anazingua kweli.
Oza.
Vipi bwana?
Oya.
Brother, nakuaje?
Ewa. Sawa, mambo vipi?
Mzee kazi.
Eh.
Oya. Sasa mmekuja kwa jazi au?
Ah, hapana.
Wameshalala hawa.
Hamna.
Wote washaisha.
Oya kwani mwanangu bado anaendeleza ile pale?
Ah, hii
Maneno mengi huyu.
Hamna kitu humu.
Hamna kitu, maneno mengi huyu.
Hakuna kitu.
Funga.
wote washaisha.
Anatoka sasa hivi huyu.
Mengi tu, mengi.
Hakuna kitu kabisa mwanangu.
Nimemaliza. Sasa hawa nimeshakalisha wote hapa.
Oya, maneno sikiliza mwanangu.
Eh.
Mwanangu. Engema kapata bonge la sare.
Ashaanza, ashaanza.
Subiri, subiri. Umegusa kwenye mambo yangu. Unamaanisha mtoto?
Nakwambia kakota dogo kwa nyumbani.
Bwana wewe mwanangu umesema misemo yako. Anaokotaje sasa?
Hauna.
Yaani vile vile ulivyokuwa umesema wewe kapata bonge la demu.
Ah! Sio kweli bwana, hayo maneno ya kijiweni tu hayo.
Sikia mwanangu. Yaani sikiza baba nikwambie bwana.
Sio kweli.
Katika swala la uongo ndio hilo. Ikiwa pata demu vipi? Tabia zake zote tunajua. Hamna ndani zile tabia, hakuna ndani.
Subiri, inawezekana.
Hata mtu mdogo ukimuuliza anajua.
Tulieni kwanza, tulieni, inawezekana. Nipe kwanza baba.
Engema bwana amempata yule demu yule mtoto mwenyekiti kule nani? Wewe unafahamu anaitwa nani yule? Ah, sio Amina.
Saumu bwana, au sio?
Sio huyo.
Shani.
Yupi sasa?
Shani.
Ehe, Shani.
Ah, wewe haiwezekani kitu kama hiko.
Haiwezekani, haiwezekani.
Tulia kwanza, oya tulieni. Tulieni. Huyo Shani mimi mwenyewe nilikuwa mwenyewe na nimweke hapa.
Ah.
Engema na mchukuaji. Kwanza mtu wenyewe asomeki yupo tu mwanangu.
Umeshachelewa ndugu yangu, sasa hivi unaingia maana kula nela anatoka.
Ah, haiwezekani kitu kama hiko.
Kwanza mimi siamini.
Ngema mwenyewe inawezekana mtu akutoa godoro kuleka pale.
Kwanza huyu na Ngema ni kitu kimoja.
Kama mtaki basi mimi sikushikini panga.
Hapo ndio sio jua hapa.
Ah.
Lakini inawezekana unajua.
Wewe hakuna kitu kama hiko babu.
Hakuna kitu kama hiko bwana wewe. Wewe kuingiaje akilini?
Unaona amini kitu kama hiko, unaona mbona kuniuzi?
Ah.
Blaza. Hivi unaonaje ule mkungu wa ndizi tukaukata?
Engema ushaanza. Nafikiri hata swala la kusema ndizi tukate na mwisho wa siku bata yangu alipoteje, bata wili mimi siwaoni.
Ah, blaza. Kwa hiyo utakuta mimi nimechukua bata.
Katika kurahisisha rahisisha tu vitu, maana ukiwa na lako msema tu ndizi tukate. Na ukipo na una hela mfukoni utachukua tu ndizi na
Haya, tukate tuweke ndani.
sio mambo kaka.
Ah, boya.
Poa, karibu.
Wewe
Kwa leo sijakuelewa sana. Yaani umekuja umepoa sana kulikoni?
Yaani kwa sababu mimi hapa nimefika, nadhani wote mtanielewa.
Sawa. Tunakusikiliza.
Nimekuja hapa kuja kujua kati yetu au kati yenu, kati ya wewe na mwenzako, nani alikuwa amevunja masharti.
Masharti. Kiboya, bado unaniweka njia panda.
Mimi nimelala jana usiku. Usiku wa jana kwa mkaleo. Amenijia kiumbe cha ajabu na kuniambia kwamba mimi nijiteke mbele mbele kumpeleka huko kwa mganga Engema na wewe. Kwa hiyo mganga nani, kiumbe cha ajabu alichosema, amesema ataanza na mimi kunipoteza maisha kisha mtafuata nyinyi.
Lakini kaka, hizo si ndoto tu. Kwa hiyo unaamini katika ndoto?
Ni maana wewe ndoto huwezi kuamini ukiota. Au kwa sababu nimetishiwa mimi kwamba mimi nitauliwa, si ndio?
Mimi kwa upande wangu, labda tu niseme kwa upande wangu mimi, na uhakika kwamba hamna nililokosea. Kila kitu nimefanya sawa, blaza.
Hata mimi nahakikisha nimefanya vizuri tu.
Oya, sikilizeni. Tusizinguane ujue, umesikia? Tukae tufikirie vizuri hapa.
Engema ndugu yangu. Nimekuzoea sana mdogo wangu. Na sikuzoea katika ishi kama wewe unakuwa unalia kama hivyo. Kuna nini?
Kwa sababu hapa tushakosea masharti. Na itakuwa moja kwa moja tutoke turudi tena kule kule kwa mganga. Tumeelewana?
Sawa.
Basi haina kupoteza, tuondokeni.
Mganga. Moja, mbili, tutaki kiapa hiki. Mganga yupo.
Sikilizeni sasa. Tumedhani mganga hayupo. Na pale tumempita yule mdada. Kwa hiyo kama vipi ndio tukamuulize atuelekeze mganga yuko wapi? Labda anaweza kutupa msaada huo.
Dada. Mganga kaelekea wapi sasa?
Hivyo kaka, mbona kwa sio mstaarabu eh? Ndio mlivyofunzwa huko kwenu eh?
Kweli dada, tumekosea. Nakumbuka kwamba sisi ni binadamu. Binadamu kwamba na kwamba tumekuja katika hali ya fadhaa. Tunaomba sasa dadangu tuelekeze. Mganga anapatikana wapi?
Ni kweli mganga hapa amehama.
Ndio.
Inaweza kufika hata wiki ya pili sasa hivi.
Ndio.
Unaona? Na amehamia huko, hata nikuelekeza. Sidhani kama mtapajua.
Dada, si unaweza kutupeleka lakini.
Ah.
Ndio tunakuomba.
Sawa, nitapeleka.
Yaani kuna mbali sana hivi. Sio mbali dadangu, wakati tunaendelea tu labda
Hapo tu sio mbali.
hapo dadangu, wakati kila muda tunazidi kwenda mbele tu hapo.
Sasa hivi mnakuona mbali wakati nyinyi ndio mnaosababisha yote ya kuhangaika.
Sasa kiwa ndugu yako mimi anaongea maneno kama hayo.
Lazima niongee. Wewe unafikiri sisi tungepata tabu hapa, ila si nyinyi wenyewe mnazingua. Mnachoambiwa msikilize.
Yangu kuna mtu anapita.
Watu wenyewe ndio sisi hapa tunapita hapa.
Brother, kwa macho yangu mawili nimeona kuna mtu anapita.
Ha jamani Ngema.
Oya Ngema, sikiliza. Acha kutuchanganya ujue Ngema, umesikia? Yote unatuhangaisha wewe alafu baadaye unaanza. Huyo oga wake tu kama vipi tuanze tuni bwana.
Pelekwa
Ah, habari gani hizo?
Hivi kwa nini kila siku mimi tu? Kila tatizo mimi. Tuenda kwa mganga, hatimaye hatufiki. Mara kahama, mara hivi. Nimekosea nini Mungu? Kwa nini nashika mateso kama hivi? Naumia. Maana mimi natamani kuwa nipate familia yangu na mimi nifurahi kama watu wengine wanavyofurahi. Lakini wapi? Wapi? Kila kijitahidi wapi? Na sijajua mpaka sasa hivi tatiba.
Ngema. Wewe mimi kweli ni damu yangu. Ukiachana baba na mama, hata ardhi na mbingu na jamii inayotuzunguka inafahamu wa kutosha kama mimi ni ndugu yangu. Haipingiki hiyo. Na ndio maana kuna wakati huwa namuomba Mungu anijalie fikra mpya, mawazo mapya, akili mpya. Wapi nikupeleke ndugu yangu ili kusudi nawe upate uzima wako. Lakini imekuwa sio hivyo. Tunapata tabu tukahangaika kwa ganga kila siku. Leo tumeenda kwa ganga, mwisho wake tumeambiwa kahama. Tumeomba dada watu tupeleke, tunakutana na mauzauza njiani. Hatujui watu ambao tumewashirikisha tusaidie wapo katika hali gani hadi sasa. Nimekukuta wewe unajiliza, umekaa hapo unajiliza. Sidhani kama unafikiria lolote kuhusiana na uzima wako. Ndugu yangu, nasikitika kukueleza kwamba nimechoka kushirikiana nawe katika tatizo hili. Ama iwe uje kwangu kwa tatizo jingine, lakini sio hili tena. Sikiza ninavyokuambia, ukae utafakari. Ukiwa umemkosea Mungu, ukiwa umekosea dunia, ama umekosea binadamu wenzio, ifikirie mara mbili mbili. Maana Mungu tunamwomba sisi ni Mungu ambaye tunamwomba watu wote. Kwa nini wengine wakubalie na sisi asitukubalie? Lipo lililofanya. Huenda likamkasirikisha Mungu, huenda likakasirikisha dunia, huenda likakasirikisha binadamu wenzio. Ndugu yangu, katafakari, chukua hatua. Lakini kwa tatizo hili mimi sitaki tena unipe. Na nao mikono, na nao mikono. Sitaki tena unifuate kwa tatizo hili, nimechoka.
Wenge, Ngema, Ngema. Ngema. Wewe. Ema amka bwana. Amka. Wewe. Hiki nini? Hiki nini? Hiki nini? Hiki nini? Maji au nini? Hiki. Yaani kaka. Nilikuwa hata sikujui mwenzangu. Kumbe kikojozi. Mtaani kote unavimba. Kumbe ndani ukilala unajikojolea. Nilikuwa hata sijui.
Shani, naomba basi unitunze siri yangu.
Nipishe, nipishe, nipishe. Wewe vipi?
Shani.
Shetani mkubwa niache kikojozi.
Shani.
Bwana usinishike.
Shani, si unaenda wapi?
Niache.
Basi naomba unitunze siri.
Kojozi wewe wapi wewe? Umezima mkojo na nayo kitandani?
Basi naomba unitunze siri yangu bwana Shani.
Niache kama nilivyo tena sitaki unishike. Nyo.
Shani. Mbona mimi nakuwa kila siku ndio hivyo tu. Nimepata mwanamke nategemea nitakuwa naye nitakuja maisha, naoa wewe mke wangu. Nakuja na kuanda kama hivi. Sasa hizi ishakuwa hivi. Kinachofuata nini zaidi ya kunitaka simu yangu duniani? Mimi nitakuwa na
Shoga yangu nisuke nipendeze. Nakushuka basi shoga yangu nipendeze ndio kuonekana. Shoga yangu lakini zinauma we.
We nawe ushaanza.
Shoga yangu nimesahau. Juzi mwenzangu. Unamjua bwanangu hapa mtaani?
Napanda.
Unamjua?
Napanda mama.
Bwana wangu wa mtaani hapa naishi naye sasa hivi.
Napanda.
Unajua sikia amepata bwana mpya.
Napanda.
Subiri kwanza nielekeze vizuri. Maana wewe mtaa mzima hapa una mabwana.
Dipani. Napanda.
Sijaelewa hiyo.
Dipani.
Sawa basi tuachane naye. Sasa juzi nilienda kwa bwanangu kulala.
Napanda.
Yaani bwana ndo mara ya kwanza tunakutana. Nimeenda kulala, ile naamka asubuhi, kitandani naona pameloa. Nikamwamsha, nikamuuliza, hiki nini? Lakini cha kushangaza hajanijibu chochote, mimi namaanisha kuwa pale kitandani amekojoa mkojo. Yangu iliniuzi.
Kwa mkojo huo sijaelewa bado kwako wewe kwake yeye.
Mimi toka lini najikojolea nani? Yeye ndo kikojozi, sio mimi.
Mwanaume anakojoa.
Mwanaume kitandani kabisa kaumwaga.
Nawe mimi.
Tena neno lenyewe kubwa so bora nisiulize.
Naona zidi, kwa nini usiulize?
Nimuulize nani?
Bwana yenyewe nani?
Si huyu hapa mtaani Ngema.
Salama hapa.
Ngema huyu superstar.
Huyo Ngema huyo. Hakuna mtu asiyomjua mtaa mzima kama kikojozi. Eti shoga yangu wewe unjui kama Ngema kikojozi?
Namjua si Ngema huyu superstar. Kwa hiyo
Ukimkuta mama mtaani kote anavimba lakini kikojozi. Kwa nini usiniulize?
sasa nikuulize nini? Kukutana tu juzi tuulizane.
Wewe kipyoka pyoka.
Mm?
Hey! Mbona kojo?
Jamani. Sasa hiyo ndo tabia gani?
Jamani nini?
Mimi nimwambieni kwa heri, sio kwa ubaya, ndio amepita mumkute namna ile.
Jamani nini? Hata kama ulitumwa useme, ulitumwa useme. Eti si tulijua?
Ndiyo. Hatujajua shoga yangu.
Yeye ndo mwenye shobo zake ndo alokuja kutusimulia. Nani kakwambia mambo ya ndani anasimulia nje?
Basi haya kama ni shobo.
Wewe mwenyewe ndo mwenye shobo, sio sisi.
Lakini sio vizuri na sijaipenda bwana.
Sio vizuri nini? Ingekuwa sio vizuri wewe ungekaa nalo moyoni, lakini wewe umeona vizuri ndio maana ukaja kutusimulia sisi.
Tabia gani? Ungekuwa ungejisikia vizuri.
Na nikitoka hapa naenda kulisambaza. Unasemaje shoga yangu?
Kama hivyo shoga yangu.
Sasa umesimulia mwenyewe, wewe mwenyewe una star. Mimi sio vizuri nini?
Ndio sio vizuri.
Napita kulitangaza na hapa hapa tena nanitumia SMS shoga yangu nimwambie leo kukuta. Nyoo, unazidi kulawalawa.
Haya basi poa.
Yaani ndio imeisha hivyo.
Hilo mwanangu, hilo lazima ufungwe hilo wewe.
Ah, mbona amekaa huyu?
Ah.
Ili atoki ili mbona?
Umeona eh?
Ili kashaingia kwenye 18 zangu.
Umeona jinsi gani ninavyomfanya?
Oya mzee baba, umeona dude hilo mwanangu? Cheki kwanza dude.
Huyu anaelewa nini huyu?
Ah.
Huyu haelewi kitu hapo.
Ah. Sasa mwanangu kitu gani na wewe hiyo ndugu yangu hiyo?
Ah, wewe ngoja kwanza. Si unasikia? Wewe tulia, tulia uone ninachomfanya huyu.
Hapo atakayefungwa na vadela tu.
Eh?
Umeona sasa mtakuwa
Avaedela. Sawa sawa mwanangu.
Ngoma ishaisha hiyo, mpaka sasa hivi ngoma ishaisha hiyo.
mnamtukana brother.
Ah, ishi wapi bwana huko? Oya.
Mimi nishamaliza mchezo mpaka dakika hii.
Oya mzee baba, angalia dude hilo.
Si mtakuwa mnamtukana brother katika moja na mbili.
Oya.
Umeona eh?
Ya kwanza wana kikao hapa au?
Atakayefungwa na vadela hapo.
Ile pale sasa.
Oya, oya, oya. Oya, oya, oya.
Vipi tena ndugu yangu kweli?
Vipi nini angalia kwanza mambo gani unatuletea hayo mwanangu? Au ni mambo ya uchuru hayo mwanangu?
Sasa mambo gani ndugu yangu uchuru wapi tena mbona utaona?
Oi, kuna tatizo gani ese?
Ni shikaji muone shikaji mjiko julia hapa maskani mwanangu. Mambo gani hayo? Asi mambo ya uchuru hayo mwanangu.
Ah.
Angalia kuja, angalia mkojo mwanangu, angalia mkojo.
Wewe Ngema.
Unaona mpaka mimi kanimwagia mikojo mwanangu. Oya. Nyanyuka kwanza. Nyanyuka.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza wewe, tatizo nini bwana?
Nyanyuka, nyanyuka. Oya, usikize kwanza. Hakuna tatizo. Oya, sikiliza.
Ah, ngoja kwa sikiliza, wasikia?
Haya mambo ya uchuro bwana.
Ah, ngoja kwanza, ngoja.
Niache, niache kwanza. Naomba niache.
Ah, sikiliza, nisikilize, ngoja basi. Ah.
Ila mafuta.
Oi, oi.
Oya, brother, sikiliza.
Ah, sasa mkaushie basi sasa unamchafua, angalia unaendelea kumchafua sasa.
Mambo gani anatuletea haya mwanangu?
Hapa maskani bwanangu, hapa tunavyochafua maskani, angalia watu wanashangaa huko, umeona?
Sasa mimi nanusu nini?
Mkaushie.
Mimi nanusu.
Ah, sasa hata kama oi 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 oi.
Huyu anakuja. Hii anakuja.
Oi, mwanangu mkaushie basi. Ah, sasa tumkaushie mwanangu. Ah, mkaushie.
Oya, leo tembea mwanangu.
Oi mwanangu Ngema.
Tembea bwana.
Oi mwanangu Ngema, wewe nenda kapumzike mwanangu, mkaushie mwanangu, mdau hapo unamkuja kumwajibisha hapa maskani mwanangu.
Nikaushie nini mwanangu? Mambo gani anakuletea uchawi?
Ah, watu tumekaa tu.
Angalia kwanza.
Ah, sasa kama mwanangu amekuja hapa vile ametulia, umeona? Ametulia kama vile amekichafua, unatoka mkaushie, sio kiivo.
Nikaushie mwanangu, mambo gani anatuletea uchawi haya?
Sio kiivo sasa, huwezi
Sisi muda wote tunatoka nyumbani kwetu tunakuja kusikiliza kazi.
huku kuaibishana.
Hayo ndio mambo ya uchawi haya mwanangu.
Sasa huku ni kuaibishana sasa.
Endelea dude lako bwana. Hayo mambo gani ya uchawi uchawi haya?
Ah, mwenyewe ushanichanganyia mafaili bwana, unasikia? Oi bro, ile tunalirudia hili.
Jipya hilo.
Sele.
Cheza dude mwanangu. Watu wengine wanakuja maskani wanatuletea uchawi mwanangu. Ah. Na nyinyi mmekausha tu washikaji, mambo gani haya?
Hii maisha. Hii maisha apige shoti tu hiyo.
Ah, kuja na mwanangu ndio kitu gani? Endelea dude. Wewe hujaibia hili mwanangu hili?
Ah, hamna sijaingia hata kidogo.
Cheza dude.
Yaani ndugu yangu Ngema naye azidi mgomba na yache katika mazingira kama haya, hata kusafisha safisha kidogo. Tunazingatiaje usafi kwa staili? Sio tena vipi tena?
Eh, wenyewe huko. Brother Sido.
Oa.
Ah, nakuona kwenye usafi usafi bwana.
Si unajua mazingira ndugu yangu.
Ndio ndio.
Karibu sana bwana.
Ah, katika moja na mbili ndio.
Karibu sana bwana.
Nakuona unafanya mausafi nini asubuhi asubuhi.
Mambo anasemaje?
Ah, si salama bwana.
Za ulikotoka?
Naona ah, tunashukuru Mungu.
Au sio?
Ah, shukuru Mungu tuendelea vizuri bwana.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ngoja nichukue kisturi kidogo hapo.
Aha.
Au anaja eti eh?
Ah, hamna haja bwana, hata hivi hivi. Unajua bado niko vizuri.
Naam, nakusikiliza ndugu yangu.
Ah, bwana nimekuja kuna mambo fulani nataka tuongee mimi na wewe bwana.
Yapi hayo?
Wewe ni brother yetu bwana. Ah, kuna jambo ambalo limetokea jana hivi, jana mida ya jioni. Jana mida ya jioni tulikuwa tumekaa maeneo fulani hivi maskani, tumekaa na wadau tunapiga piga story katika moja na mbili, tunajua si vijana bwana. Ah, tulikuwa na mdogo wako huyu Ngema, ndio tulikuwa na mdogo wako.
Ngema. Maskani ulikuwa na ndugu yangu mimi Ngema.
Ah, ndio tulikuwa naye pale maskani.
Hivi Ngema huwa anapenda sana kutulia tulia maskani?
Ah, si unajua vijana tena.
Okay, ne.
Vijana kwenye story story, si unajua tu lazima tujengane.
Sahi sahi.
Ndio ndio bwana. Sasa kuna jambo ambalo limetokea sijalielewa elewa.
Jambo gani?
Eh?
Jambo gani tena?
Ah, unajua tena bwana, changamoto zipo, lakini sasa mimi nashangaa na suri yani, lakini iko hivi. Bwana, tulikuwa tumekaa maskani tunapiga story. Mimi, Ngema, pamoja na mshikaji fulani hivi. Unajua yule dogo yule ambaye yule anakaa mtaa wakati pale chini, yule fulani hivi.
Okay.
Ah, kwenye story story kuna jambo ambalo limetokea. Hiyo jambo bwana, mimi nashindwa kuli.
Mbona unaniweka sana katika mabano ufunguki? Jambo gani?
Ah. Eh bwana, anyway, ngoja mimi nikwambie ukweli maana wewe ni brother yetu, umeona eh? Bwana, anakuja kitandani. Au ana tatizo gani? Hivi hebu tuambiane labda tatizo labda vile anakojoa labda kitandani au labda
Hapo hapo. Ina maana unataka uniambie kwamba Ngema ambaye ni ndugu yangu mimi ulikopo naye maskani, baada ya kukaa naye maskani akawa amejikojolea maskani.
Ndio, nilikuwa naye maskani. Sasa sijajua yani kwamba vile ni alikuwa labda vile au labda anashtua shtua na kunywa kunywa nini vitu vikali vikali labda. Unajua watu wakishalewa tena.
Okay, sikia nikwambie. Ngema mimi ni ndugu yangu sahihi kabisa.
Ndio.
Ila pia Ngema mimi ndugu yangu ana matatizo.
Okay.
Hiyo issue ambayo mmeona nao maskani, basi ndio issue ambayo inatokea kila anapoamka, ni lazima kwamba tutoe godoro nje. Kwa maana hiyo tabia aliyokuwa nayo maskani ni tabia yake.
Kwamba anajikojolea.
Tabia yake kwa maana ni ugonjwa.
Anajikojolea. Ngema huyu anajikojolea kitandani.
Anajikojolea ndio. Sahihi kabisa. Ni ndugu yangu. Na imefika hatua katika tatizo hili, baada ya kuhisi kwamba tutapata usalama, mwisho wa siku tunazidi kuwa na matatizo, nimejivua kwa upande wake mimi na Ngema.
Yaani sitaki tu, nisikilize vizuri. Nisikilize. Sitaki tu anifuate mimi kutokana na shida yoyote ile inayohusu ule ugonjwa wake kujikojolea. Mimi nimechoka, kifupi kwamba nimechoka.
Sasa wewe kama ukijivua wewe kama kaka mtu, yani unajua vile utakuwa hujafanya jambo la maana sana. Na jambo la msingi ni kwamba vile namna ya kukaa kusaidiana, kukaa hivi ulishakaa naye kwamba vile ukajua labda tatizo nini hapo ambalo linamsababisha yeye anakutwa na hilo tatizo. Unajua lazima mkikaa vizuri mkiongea, wewe kama kaka mtu nini ukamshauri, mkaenda labda kwa daktari au kwa mtu fulani hivi akawasaidia, tena especially kwa hivi hao wa nini wa mitishamba hawa.
Yaani kuhusu mitishamba usiingilie kabisa. Tumehangaika, mwisho siku tumekutana na mauzauza tu ambayo tujai kuyaona katika mazingira yoyote, iwe picha iwe kitu gani, ndio kwanza mtutokea sisi. Yaani mauzauza ambayo ni ajabu sana.
Kwa mlishazunguka zunguka.
Tumeshazunguka, mwisho siku binafsi kwamba nimekata tamaa.
Umuhimu sio kukata tamaa bwana. Unakataje tamaa?
Ndio hivyo.
Maisha sio kukata tamaa, maisha ni kuhaso. Kukomaa pale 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 ambapo unapoona kuna changamoto ndio mafanikio yanapokuja. Yaani unakomaa pale pale.
Okay. Sawa. Wewe ulikuwa unataka tufanye nini?
Sasa hapo kwenye kitu cha kufanya hapo ndo jambo la msingi. Hapo tunataka kuongea. Umeona? Tumsaidie. Mimi kama rafiki yake, mimi nina moyo wa kumsaidia. Bado nina moyo ule ule. Nataka nimsaidie.
Wewe kijana, uone kama unajiingiza katika matatizo katika swala la kutaka kumsaidia Ngema.
Matatizo yapo. Yaani unajua bro, matatizo yapo. Hata tukafanyaje matatizo yako pale pale. Hata tukazunguka tukaenda si wapi huko, matatizo yako pale pale.
Okay, uko tayari kabisa kutoka ndani mwako utaka kumsaidia Ngema?
Mimi namsaidia. Si binadamu bwana. Binadamu yeye, kwa tunasaidiana. Mimi mwenyewe hata mimi mwenyewe nasaidiwa. Mtu mwingine akatokea hata kama ni wewe, mpashimu ni wewe. Braza bwana wewe. Tumsaidie, tumsaidie. Wewe ndugu yetu bwana. Aibu yake ni aibu yetu.
Sawa.
Ndio bwana, tumsaidie ndio.
Nimekuelewa. Nimekuelewa sana vya kutosha. Ngema mimi ni damu yangu. Napenda sana kulingana na damu kwa sababu kuzaliwa mimi anakuja kuzaliwa Ngema.
Nzuri, nilikuwa napita hapa nikaona tena hivyo nije niongee na wewe. Kama vile tunasaidia sasa hivi wewe kesho. Basi nashukuru kaka.
Na ni vijana wachache sana ambao wana moyo kama wako. Endapo namuona kijana mwenzake ana matatizo, huwa anaguswa kwa namna moja ama nyingine. Nimependa sana ulivyo.
Amna bwana. Kawaida, unajua tunasaidiana.
Na Mungu akujalie kuwa hivyo hivyo. Uendelee kuwasaidia yani watu wengine wengi zaidi zaidi ya Ngema.
Nashukuru bwana.
Lakini sasa angalia misaada yako mingine sije kukuletea matatizo.
Potezea bwana. Ndio.
Wacha kwa nikapeleke kisu ndani baadaye tuongee.
Unatisha.
Kawaida. Ndio sema mimi.
Basi sawa, mimi nakusubiri hapa.
Ina shida. Ngema mdogo wangu. Unajua katika hali ya kawaida haiwezi kuwa sisi ndo tunahangaika kila siku na jibu lisipatikane. Na ukiangalia Mungu ambaye tunamuomba sisi ni Mungu ambaye anaombwa na watu wote na watu wanafanikiwa katika matatizo yao. Inakuwaje sisi? Sisi tumekosea nini? Kwani kila tunapoenda mashaka tu. Tukienda huku tunaambiwa mganga sijui kama, tukienda hivi mauzauza kibao. Kulikoni? Hakuna kipi ambacho umekifanya unakijua ambao sisi hatukifahamu. Ngema.
Unasikia bwana Ngema? Sisi ni vijana. Sisi ni vijana, kuna mambo ambayo tunaweza tulikuwa tumefanya katika kwenye kupita pita kwetu, lakini uwazi ni kitu cha pekee. Kuwa muwazi ni kitu cha pekee. Ili kwamba tuweze kutatua haya mambo ambayo yanatokea, ni bora uwe muwazi. Kutakuwa kuna jambo ambalo ulikuwa umefanya. Endapo kwenye ujana wako ambao tumepita pita huko umezunguka, kutakuwa kuna jambo ambalo labda ulishalifanya. Hebu jaribu kurecall, jaribu kukumbuka. Tuweke wazi.
Kaka Sido,
Ndio.
rafiki yangu,
Ndio.
mimi kuna jambo kweli nilifanya.
Kuna jambo kweli mlifanya? Jambo gani hilo?
Yeah.
Mimi najua lazima kutakuwa kuna jambo. Sio bure.
Lakini brother, naomba unisamehe.
Ongea kwanza kabla kukusemea nikusemee nini? Unajua tatizo nini? Ongea.
Liweke wazi, wewe kuwa mwazi. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana. Wewe kuwa mwazi tu.
Brother. Ndio.
Nimetembea na mke wa mtu mimi.
Lakini yule mwanamke alilazimisha mwenyewe tu.
Huo ujinga. Mwanamke mlazimisha mwenyewe vipi wakati unapaswa siku zote mke wa mtu ni sumu? Eh? Mkiambiwa vijana sasa hivi mke wa mtu ni sumu, unasema oh, mimi ghetto kuna maziwa. Maziwa gani kukojoa kila siku? Hao ndo maziwa? Si adhabu hiyo?
Sasa brother, mbona kama unanisema na wewe?
Lazima nikuseme kwa sababu ni ujinga. Madanga mbona hapo kibao mtaani? Mke wa mtu amekuvutia nini? Kipi kilichokusababisha ushashika mbele ya mke wa mtu? Hao ndo matatizo na matokeo yake ndo hayo.
Hivi Engema, si mbona kuna wasichana wengi huku mtaani, wengi tu. Mbona wako wengi? Ulishindwa wapi? Ulikwama wapi? Mpaka mke wa mtu, mke wa mtu.
Sasa ndugu zangu mnanisaidia vipi sasa?
Cha kukusaidia hapa ni kikubwa. Wewe mke wa mtu kwa unakujua?
Napajua.
Mmeo unamfahamu ni nani?
Sio hapa mke nani huyu? She nani? Katapika.
Mama yangu. Katapika yule kijana apande yule.
Huyo huyo shehe huyo ndugu yangu bana.
Kwa hiyo nipe kwa masoko yuko pande.
Yupo hapa hapa masoko.
Una uhakika kwa hapa hapa?
Yupo hapa hapa.
Sasa sikiliza. Kitu ambacho inabidi tukifanye ni sisi wote kuondoka moja kwa moja kuelekea kwa wapi? Kwa bwana Katapika. Lakini kikubwa kabla ya kwenda kwa bwana Katapika, tutafuta Beziki, Abuziki. Abuziki atatusindikiza.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu yule bwana kidogo Mwenyezi Mungu amjalia tantalila tantalila pale mdomoni.
Anaongea yule, anaongea yule.
Wende tukafaulisha yetu kwa haraka zaidi.
Kwa hiyo nataka niambie brother, kwa hata baadaye tunaweza kuelekea.
Haina shida. Kama una uhakika
Sasa ni kesho, kesho tutakuwa vizuri.
itakuwa vizuri zaidi. Ila si ndio una uhakika?
Mimi hakika ndo nao.
Mke wa mtu ndo sababu yote.
Yaani yote kwenda kwa waganga nini? Tatizo mke wa mtu ndugu yangu.
Lakini ulikwama, ulikwama.
Mimi nilitembea naye siku moja tu.
Basi yameisha. Kikubwa hapa ni kwenda tu kwa bwana Katapika tukamwombe radhi.
Sasa naanzaje tatizo?
Tuangalie matokeo yake itakuwaje. Tutaenda sisi wote.
Ndio hivyo, hatuwezi tukaenda wenyewe, lazima tuende na huyo Abuzike, tukaenda kwake yule, najua atatusaidia.
Huwezi kwenda peke yako.
Yule anaongea vizuri, yule ni mtu ambaye anakaa na mashehe vizuri yule.
Sawa.
Wewe cha muhimu ni kuwa mwazi.
Sasa hivi.
Sawa.
Vipi? Sawa kabisa.
Salama kabisa.
Salama kabisa kabisa.
Salama kabisa.
Sawa.
Ndio, alhamdulillah tunashukuru Mungu.
Sawa.
Samahani. Tulikuwa tunamuulizia Sheikh Katapika yupo?
Shehe yupo ndani.
Naomba.
Ah, sawa. Sasa.
Anakuja. Salamu alaykum.
Usalama brother.
Salama.
Amani kabisa.
Amani.
Karibuni.
Habari yako Sheikh?
Washikilie mkeka ndani. Vipi Aisha?
Salama.
Amani kabisa.
Salama.
Karibuni sana.
Shehe, amani amani.
Amani.
Ndio.
Washikilie mkeka kaka.
Shika mkeka basi tutandike jamani. Mbona kama hivyo tena?
Ndio. Karibuni jamani.
Asante.
Karibuni sana. Hapa ndo nyumbani. Mjisikie mko kwenu. Usiwe na wasiwasi wowote. Karibuni.
Mimi naitwa Sheikh Abu. Naam.
Leo
Sheikh, kama tumekuja samahani sana. Tumekuja Sheikh, mguu kwako, tumetoka huko tumekuja kwako. Sisi tulikuwa na tatizo. Na tatizo kubwa sana linamhusu huyu jamaa. Kwa hiyo sio mbaya akajielezea yeye mwenyewe.
Shehe wangu. Kwa majina naitwa Engema. Ni kijana hapa hapa mtaani. Lakini nisamehe sana shehe wangu.
Tafadhali. Kuna nini, kuna tatizo gani?
Ongea basi ndugu yangu, tatizo, ongea tatizo lako ni nini? Tumalize tatizo.
Jikaze, jikaze, jikaze. Wewe ongea, wewe ongea.
Ongea basi.
Shehe
Shehe wangu.
Kwani kuna nini?
yupo ndio.
Mbona nalialia tu?
Msikilize.
Mimi nimetembea na mkeo.
Tembea na mke wangu?
Na matatizo mengi sana mpaka dakika hii nimepitia mengi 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 shehe wangu. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako ndugu yangu. Mimi ndugu yako nimekuwa kikojozi bado tu kutembea na mkeo.
Subhanallah. Unajua Mungu anasema kwamba sisi Jana ikifikia hatua ya kuweza kuoa inabidi tuoe. Isifikia hatua unakuja kuzini, unakuja kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki kabisa katika hii dini. Mwite mama yako ndani. Wewe ndio bwana, wewe unafanya mambo haya?
Shehe wangu, naomba nisamehe. Ni shetani tu alinipitia.
Sio shetani.
Msamehe kijana wetu.
Shetani unamuona?
Msamehe, msamehe.
Sio shetani. Weka hapo. Unamjua? Kama nani kwako? Kwa ni mpenzi wako, kwa maana mwili kuta sifai, sio?
Shehe wangu, mimi nakuomba tu nisamehe.
Ibilisi unamuona? Ibilisi unamuona?
Ah, samahani shehe. Kikubwa sisi hatujaja kuleta hapa kulumbana. Tumekuja kwa ajili ya kulitoa tatizo. Tunakuomba sana shehe wetu. Huyu ni kijana kama mwingine. Amepitia mambo mengi. Tunaomba umsamehe tu shehe wangu.
Mimi siwezi nikasamehe, maana jambo hilo la Mwenyezi Mungu.
Shehe wangu nisamehe.
Samahani shehe wangu, samahani.
Jambo hilo la Mungu sio mimi.
Shehe. Shehe.
Tunafahamu, tunafahamu
Kusamehe.
Sawa shehe wangu, sawa.
shehe, ndio.
Shehe. Mimi ni kaka wa kijana ambaye anaitwa Engema. Na ni mdogo wangu. Ila kikubwa shehe, nadhani wenzangu walishaanza kuongea. Mdogo wangu ana matatizo tena makubwa sana. Kiasi kwamba tumehangaika mahospitalini, mawaganga, lakini bado tatizo halijakuwa kuwa lenye kupona, zaidi kwamba tatizo ni lenye kuzidi tu kila uchao. Baada ya kukaa muda mrefu sana na ndugu yangu na marafiki zangu hawa hapa, ili tuje kumuuliza haswa tatizo ni nini na mbona tatizo lako huwa halitibiki. Akatoa ufafanuzi huyo bwana kwamba mimi natembea na mke wa mtu, na mke wa mtu mwenyewe ni wa Ustadhi Katapika. Sheikh, kwa kuwa sisi tunakufahamu, ni shekhe wetu hapa mtaani, na sisi tatizo letu haliwezi kupona mpaka tuje kwako kukuomba msamaha. Sheikh, tumekuja kwako, tunaomba utusamee.
Yaani kwa kuwa ananifahamu ndo akaamua anifanyie tukio kama hilo.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo shehe wangu. Ni shetani tu alinipitia.
Shetani alikupitia vipi? Sababu shetani wewe umuoni na wala hajakwambia shetani mfuate yule pale. Alikwambia au ulimuona?
Shehe wangu, naomba ingepaa kwa nafsi yako.
Hivi wewe utafikiria vipi kwa mfano mimi ndo nimekutendea jambo kama hili?
Shehe, shehe, shehe. Kila mmoja anakosea. Makosa yapo duniani huku tunakosea, ndio maana tumewekwa duniani. Shetani yupo ndio, lakini katika kufanya fanya mambo yanatokea, unakosea shehe, tusamehe ndugu yetu.
Unajua Mungu anasema vipi? Kwamba kijana ikifikia tu kuoa inabidi ukose, kwa sababu ya kuepuka matatizo kama haya. Haya matatizo yanakuwa makubwa. Na ndio maana naambiwa siku zote mke wa mtu sumu. Yaani tosheka kwamba mimi nimekufanyia jambo kama hilo, wewe unafikiria vipi? Au utanichukulia vipi mimi? Si ndio mwanzo wa kutuzalisha mashehe?
Kweli shehe, lakini tusameheane.
Ni kweli. Ni kweli shehe wangu, yote usimao ni mazima na yote adondokei chini, yote bado anaishi na yote yapo hai, ila kikubwa tumeshakosea na tuna njia nyingine yoyote zaidi ya kuja kwako na kurejea. Utusamee, tunakuomba tafadhali utusamee, maana shida tulionao ni kubwa sana, aibu tulionao sisi vijana ni kubwa sana. Tunatabika, tunahangaika, tunaenda huku na huku, lakini ufumbuzi hatupati. Hatupati. Wenda tumekuja kwako bado kwa jamaa kashakosea. Tunakuomba utusamee tafadhali, tusamee.
Yaani laiti tungalikuwa tunatumia sheria yetu ya Kiislamu, yaani huyu na mwenzake wote ilibidi sasa hivi washakufilia mbali.
Shehe wangu, mimi naomba nisamehe bwana. Sawa, nafahamu kuwa sheria ya Kiislamu inasema hivyo, lakini ndugu yangu naikumbuka na moyo eh. Naomba nisaidie bwana.
Seka sana. Nimehangaika kwa waganga. Tumekutana pungushani nyingi. Lakini kumbe tatizo tibangu nayo wewe. Nakuomba.
Kumuomba Mungu sio mimi. Kwa sababu mimi sina mamlaka yote na sina uwezo wote ambao wa kukusaidia wewe isipokuwa Mungu.
Nakuomba shehe.
Muombe Mwenyezi Mungu, jitahidi fanya ibada usiku, muombe Mwenyezi Mungu akusamehe mambo yako ambayo uliyafanya, kwa sababu mimi sina uwezo wote wa kukusaidia wewe isipokuwa Mungu ndo kila kitu.
Basi tuombee, tusaidie, tuombe.
Sahihi.
Nyinyi ni watu wenye imani. Ni watu wenye imani kama nyinyi, mtusaidia kutuunganisha sisi na Mungu na pamoja na mkatusamee, itakuwa ni vizuri.
Kweli. She.
Tusamee, tusameheane shehe wangu.
She.
Tusamee.
Yaani mke wangu useme samehe hivi kawaida kawaida tu lesi na naye inakuwa hivyo.
Naomba shehe wangu, naomba shehe wangu.
Kosea.
Ustazi Katapika.
Uwe na moyo wa huruma basi.
Tunaomba tusamehe, sisi ni vijana. Kumbuka sisi ni vijana. Huyu ndugu yetu leo ameteleza yeye, kesho unaweza ukateleza wewe pia. Kumbuka kuwa na moyo wa huruma. Na dini yetu pia inatuambia sisi mtu mwenye kukosa basi asamehewe. Sisi tumekosa, ndio maana tumekuja kwako shehe wangu. Tunaomba msamaha wako. Utusamehe shehe. Samahani sana.
Naomba shehe wangu. Shehe Katapika, tunakuomba.
Tusamee, tusamee. Tunakuomba. Tusaidie, tusaidie. Ni matatizo mengi tumepitia, yani mpaka tunafika hapa kwako shehe.
Suluhu yangu nayo wewe, tibangu nayo wewe shehe wangu.
Na ndio maana ndoa yangu sielewi elewi kabisa ndani, kumbe matatizo kwa kweli kijana.
Shehe wangu, Shehe Katapika, naomba nisamehe. Naomba tiba yangu na wewe shehe, naomba.
Yani kweli.
She. She. Tunaomba angalia Mungu. Kama sisi tumelitambua kosa na tumekiri na tumerejea kwako, basi tunaomba tusikilize.
Nenda basi tukusamehe.
Basi tunaomba tusikilize tafadhali, tunakuomba tusamehe. Hatutarudia tena. Ikemo.
Basi sawa, mimi nimekusamehe.
Shehe wangu, nakushukuru sana.
Muda kuwa
Nakushukuru sana.
zote binadamu tumeumbwa kutokana na makosa.
Nakushukuru sana.
Kawaida kosa si kosa, kosa kurejea kosa. Basi tujitahidi sana tusifanye mambo kama haya, inakuwa ni mtihani.
Ni kweli, yani
Leo umenifanyia mimi sawa, lakini itafikia siku nyingine utamfanyia mtu mwingine ambaye hafanani na mimi.
Sawa kabisa shehe wangu.
Basi inshallah mimi nimekusamehe.
tunashukuru sana shehe, tunashukuru sana.
Ila hadrat Nabii Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Tunashukuru sana shehe.
Inshallah. Basi karibuni sana vijana.
Basi asante sana.
Inshallah, inshallah.
Asante.
Msiwe na wasiwasi wowote, hapa ndo nyumbani.
Ah, tunashukuru sana shehe.
Karibuni sana. Ah, inshallah.
Shukrani bwana.
Ah, jamani siku njema. Tunashukuru sana.